Gani mwanafamilia wa 2gether online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi pamoja na Jokate Mwegelo.
Yep.
Jana bwana, Fred Vunjabei aliweza kuandika comment fulani hivi. Ilikuwa inasoma ile comment?
Mtu unakuwaje mrembo namna hii?
Kwa maana yake Jokate anazidi kuwa mrembo.
Kuwa mzuri zaidi, anavutia zaidi.
Kwani alifuta? Kwani ni tu si urembo?
Nahisi labda tu kwa heshima alionao sasa hivi huyu, kwa kuwa labda aliona kama kwanza kumsifia sifia hivyo mbele za watu, usimchukue tu wa kawaida, kwa sababu tofauti na mtu wa kawaida, yani by the way ni mtu wa kawaida, ni binadamu mwenzetu, lakini ana kacheo fulani hivi ambako anamuongezea heshima, kwamba mkuu wa wilaya, alafu tunamchukua tu labda ni kama vile tu ni miss tu, yani kwamba mrembo wetu huyu, lakini hapa ni kiongozi, watu wanamheshimu akifika sehemu, yeye ni mkuu wa usalama wa wilaya nzima, wanamheshimu, wanampigia saluti.
Sasa Fred kwa nini aliandika?
Ndio maana kaiondoa, alijishtukia baada ya Huyu ni mheshimiwa, alafu nitakuwa ni mheshimiwa.
Ubongo ulicheza chapu.
Sababu hivi nakumbuka hata kipindi nasoma shule ya msingi, sekondari, mkuu wa wilaya anakuja. Mnavyojiandaa shuleni pale walimu na yani mnapiga viboko mweke mazingira sawa, yani mkuu wa wilaya anakuja sasa, ndio hivi huyu dada yetu ni mheshimiwa. Kwa anapokuja sasa, mtoto mrembo huyu, eh? Mtu anakuwaje mrembo namna hii? Alafu kwa maana yake kinachofuata ni nini? Halafu yuko single, watu wanasema halafu yuko single, wengine wataanza kutania ye mrembo, alafu mtu mnamwacha mwacha hivi matani matani, wakati mtu mkubwa huyu. Kwa maana Fred akasema hii kidogo kinaweza kaleta tafrani. Bwana angesema kwamba wao umependeza sana madam wetu, fresh heshima madam wetu, umependeza sana. Lakini mtu unakuwaje?
Lakini mrembo ni sifa, sio tusi.
Ya, ni sifa by the way, ni kivumishi cha sifa pia. Kwa hiyo
Kwani huwezi ukasema mamangu mimi ni mrembo?
Ya, lazima useme simama. Unamsifia. Mamangu ni mzuri bana, ana urembo fulani hivi. Lakini mrembo mimi naona kama vile ni kamdada fulani ambao kenyewe kanajiweka kwenye urembo yani. Sasa ukimwambia mama ni mrembo, unaanza kutafuta sasa uwe urembo. Bora useme ni mzuri. Unajua kusema ni mrembo na ni mzuri ni tofauti. Unaweza kuwa mzuri bila kujilemba, kwa sababu neno urembo kutoka neno lemba. Amejilemba huyu akawa mrembo. Sio nipata kwenye Kiswahili hicho. Sasa unaweza mzuri anabaki kwa na uzuri wake, lakini mrembo ni mtu ambaye anajilemba kuwa mrembo. Hicho ndio Kiswahili fasaha.
Bwana, Mange Kimambi kamposti hapa Jokate.
Okay.
Alafu nakuja na kusema kwamba ise tuacheni utani, ilo Jokate karudi mjini ise.
Kawa moto.
Yaani karudi enzi zake za kupendeza, kawa wa moto.
Mzuri. Of course asili kama ni mafuta shuti.
Asiuko nalia sasa hivi Temeke.
Asili karudi mjini. Kwa katoka kule Kisarawe.
Katoka kule Kisarawe mbali na mji.
Kwa maana yake sasa hivi anakuwa anaanza kuonekana uzuri wake. Mjini kidogo utakuwa unaonyesha utofauti kwamba mimi mjini na kule
Kule Kisarawe leo unakuta alikuwa anaagiza photo na mafotografer.
Wanakuja wale wapiga picha watu wa kawaida.
Anatumia nauli.
Sasa huko hivi mtaa wa pili tu.
Lakini sasa hivi Wako mjini pale.
Wako mjini katikati ni anaagiza mwenyewe. Mjini wake sasa hivi.
Anasema na alivyo mzuri sasa. Wa! Anasema yani kapaka makeup, kavaa nguo zimempendeza.
Karudi kanawaka katoto. Kako poa sana. Kwa hiyo kama ikitokea kweli wanaosema watu Fred ndo anataka kuweka kambi hapo, anataka kufunga naye ndoa, kuoa, itakuwa ni jambo lizuri sana, jambo la heri, na mimi naombea tu wafanye hivyo. Waoane.
Na kama Fred kweli yupo katika mahusiano naye, sidhani kama ile comment yake ilikuwa anakosa kusema Mke wangu mrembo bwana.
Ile kwamba mrembo. Ya, wenyewe anaweza kabla akamtumia hata message akamwambia futa bana, ujue naye ujue unaweza kusababisha watu wakaanza kunichukulia poa tu, utani ukaanza, kwa sababu unajua utani unaanzaga kwa watu kwamba Fred mbona ka comment hivi na mimi natania sasa hivi anaandika kitu kibaya zaidi, unaona, kwa kama mimi Fred ana nafasi gani kwa mheshimiwa.
Kumbe hujui Fred ana nafasi gani?
Kwa hiyo unajikuta Fred kamuita mrembo hivi, na mimi ngoja niandike nilichokuwa nakifikiria hata kibaya naandika. Kwa hiyo inakuwa sio poa, kwa hiyo inabidi kidogo heshima inakuwepo.
Kweli kabisa. Lakini sasa hivi bwana Jokate ikawa mzuri kweli kweli.
Kapendeza.
Nilikuwa napita pale kwenye kwa Jokate mwenyewe.
Okay.
Siku ya jana nilipita pale hivi baada ya kuwa amepost hizi picha.
Yep.
Watu bwana wamemsifia bwana.
Kama wanazidi kuwa wa moto.
Ate Ezekiel hapa naona akaja kuweka emoji za love. Jokate Mwegelo akasema kwamba waukae.
Na alikuwa anajitahidi sana kujibu kila mtu. Anajitahidi sana.
Zuchu hapa akaja kuweka emoji ya love. Jokate akaja kuweka emoji ya love. Liliomi akaja akasema na vipaji viendelee. Jokate akaja akasema sure. Huyu hapa anasema anasema itakuwa wewe uliumbwa Jumapili.
Mapumziko.
Maua Sama akaja akasema love, akaweka emoji ya love.
Jokate akaweka emoji ya love pia. Hapa anasema kwamba umependeza sana Mheshimiwa DC, Mwenyezi Mungu akutunze siku zote na baraka zake zikuatamie, amen. Jokate akaja akasema amin, kiongozi na dadangu, shukrani sana. Huyu hapa kaja akaweka emoji ya kushukuru. Jokate akaweka emoji ya big, akamwambia big, alafu akaweka emoji ya nini ya love. Huyu ni big too much money.
Okay. Big too much money.
Anajiita big too much money.
Okay.
Huyu hapa kaja akasema umependeza mno my young sister. Jokate akaja emoji ya love na kushukuru.
Alikuwa anajibu sana, anajitahidi sana kuwazungukia mashabiki zake, wanao comments anajibu, comment anajibu hivyo.
Faiza akaja akasema mashallah. Jokate akaweka emoji ya love. Huyu hapa anaja Habibi Zumu akaja akaweka au wewe emoji, Jokate akaja akaweka emoji ya love. So by the way, watu wanamsifia sana kwamba alivutia bwana, anapendeza kweli kweli.
Anapendeza kama of course asili karudi kama zamani, wanasema wengine si zamani, si zamani gani sasa? Zamani alivyokuwa anajiachia nini bado kabla hajaingia kwenye uongozi.
Asi ni kama zamani labda alipokuwa kabla hajaingia kwenye uongozi.
Okay. Alikuwa fresh kwa sasa hivi tena ndo karudi kule kule kama zamani. Kanapendeza by the way.
Swala sisi ni kwamba ametoka kijijini.
Amekuja mjini.
Yeah.
Kule alipokuwa ameenda, kwa sababu kule hatua mbili unaingia msituni. Kwa hiyo ndo maana akajikuta unaingia polini kabisa.
Kula hatua mbili.
Kule Kisarawe kule ni hatari sana.
Hatua mbili unaingia msituni.
Kwa sasa hivi kidogo huko anaishi town, kila kitu kiko mjini. Yaani yeye burudani kabisa. Kwa hiyo ni furaha kwake.
Watu wanasema kwamba Jokate kama vile amepanda cheo
Yeah, of course, kuleta kuwa mkuu wa wilaya wa Temeke, yani kama vile umepandishwa umekuwa mkuu wa mkoa.
kutoka kule kuja huku.
Yaani sasa hivi unajua nikapewa hadhi fulani kubwa. Yuko vizuri sana na Mungu amuongoze. Ni kwa sababu tu ya anaonekana ni mtu ambaye anafanya kazi kwa weledi, anafanya kazi kwa bidii na matokeo yake yanaonekana yanakuwa ni positive. Ndio maana tunaona hadi ameweza kupewa heshima ya kuletwa kutolewa kule na kuletwa huku mjini.
Kweli.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Ya maana yake angekuwa afanyi kazi kwa weledi singeweza kuletwa.
Yep. Ya kabisa. Wangesema namna huyu kawaida huyu utendaji wake kazi afu tumlete mjini huko ataharibu kabisa, kwa hiyo bora tu abaki kule kule. Kwa hiyo wamemleta mjini kwa sababu ya uchapakazi wake, utendaji kazi wake.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.